Kan nu argu.
Waan isatti midhaasan nama hin beeku baha.
Maanu Abbaas, county commissioner nu Abbaas, addunyaan haa agartu, addunyaan haa gabbaatu.
Jala jabaata jabaadha baha warrumaa baha.
Commissioner kennee lafteen kut dhiikeen arga sirkaa.
The reason why we came together here today is to show clearly the government where the problem is lying as far as boundary is concerned. Last time when our president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta came to Wajir, the elders of Ajuran went to the president and complained there's a problem between Buna and Eldas sub-county as far as boundary is concerned. Uhuru Kenyatta called the former RC Swaleh to demarcate the boundary between Eldas and Buna. The RC Ambassador Mohamed Ali Saleh alichukua action mara moja, aka-engage Survey of Kenya to demarcate the land. Wazee wetu na wazee wa Degodia pia walianza hiyo kazi kutoka karibu na Arbajahan wakaenda mpaka Aligalo huko Wajir East. Swaleh alichora map. Alichora map, alisema map ni ya ile 1996. Unaona? Sasa the problem ile sisi tuko naye hapa ni kwanza IEBC and the Minister of Internal Security and National Coordination. These people, they are not ready to demarcate this boundary because there is manipulation from politicians ambaye wana manipulate IEBC na wana manipulate Minister of Interior and the National Coordination. Now, sisi kama mwenyeji ya Wajir North, sana sana Buna sub-county, ile map sisi tuna recognize ni ile map ya 1996 ambayo imechorwa na Swaleh. No more, no less. Sisi tulipata habari kwamba kuna IEBC wanakuja. Hii watu wanakuja ni watu wa bandia, sio IEBC leo tunajua. Ni wa IEBC ya bandia. Wanataka kuchora map ya Kainana hapa ambayo imechora River Road huko. Hiyo hatukubali. Unaona? Ile map sisi tuna recognize ni ya map ya Swaleh ambayo ni boundary between Wajir West and Wajir North.
Leo hii tunajumuika hapa ili tuweze kuelekeza malalamishi yetu kwa mtukufu Rais ambaye ni kiongozi ya nchi yetu. Sisi kama wananchi ya Wajir Sub-County, Buna Sub-County, tumepata shida kwa muda mrefu.
Mambo ya boda imeleta shida. Sisi serikali wameingia mpaka area yetu Malkagufu. Kuna mahali inaitwa Masalale, iko na assistant chief, iko na full chief. Ya leo hiyo government officials wanakula mshahara yao, hata hatujui kama wamefutwa.
Ajuuraan waxaas lahaan jiri aaday masaajida iyo godoma dhexdood. Dhulkayni waa qaybsami, dowladda Kenya a cid cusuban a u qaybisay. Waan soo soconnay, waxaan joognaa jilibkayna hoostiisa. Nabadda waan rabnaa. Annaka dowladda yaa naqayaani hays, ayadaa cid cagta nagu hays.